Anataka kutoa sisi kwa issues ati atupeleke kwa matope ya matusi. Sisi hatuwezi kuja hapo Kasongo. Wewe kwanza umeingia pahali mimi nilikuwa nataka wewe. Sasa wewe umekuja pahali tulikuwa tunataka wewe. Sisi tutakaa kwa mambo ya issues. Na yeye unajua kwa nini amekasirika? Nimemtoa nyama kwa mdomo. Si ndio? Si alikuwa amepanga kuiba Nairobi Hospital? Tukamwanika. Sasa anasema, sasa ndio amekasirika. Si ati kwa sababu ya masikio, hapana. Masikio tunataka akuwe kubwa, ikuwe kubwa asikize ground. Si ndio? Kasongo asikize ground, asisikize? Wewe Kasongo sikiza ground. Majenzi mpo? Mimi nimeona mnasema niko kadi, si ndio? Majenzi, naomba nyinyi mnasema niko kadi, mujiandikishe, mchukue kura. Hiyo ndiyo njia ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Nimeona Kasongo akijaribu kuhijack hiyo slogan ya Gen Z, niko card. Kasongo, wacha nikuambie, wewe uko na card, lakini yako ni red card, red card ya kwenda nyumbani, si ndio?
Even the naysayers, even those who never believed in what we are doing, those who said nothing was happening, today they confess with their own mouths that indeed Kenya is undergoing transformation. No wonder it is said that God will change your enemies to work for you. And I'm sure they are working for us. Mimi nawaeleza ndugu zangu watu wa Kisumu, mimi niko hapa leo, nitakuwa hapa kesho, nitakuwa hapa kesho kutwa. Sasa nyinyi ile mtafanya, mtaanza kunizoea. Mtaanza kufanya nini? Mwanze kunizoea. Sijui kama tunaelewana baba. Tunaelewana? Na kazi ya kubadilisha taifa letu la Kenya inaendelea. Barabara tunajenga, watoto wetu tunawasomesha, health delivery ya universal inasonga mbele, mambo ya kuunganisha stima inasonga mbele, tunajenga infrastructure tofauti tofauti, na tunawatangazia wale ambao wanataka kushindana na sisi ya kwamba miradi yetu ya maendeleo inaendelea. Kenya tunaitransform, na mimi nataka niwaambie tuko tayari na tuko kadi. Kama mnataka hiyo, tuko kadi tayari. We are ready for you when the time comes.